Hujambo na karibu popote pale ulipo. Moja kwa moja unafuatilia Dream Online TV na hapa ndipo yalipo makao makuu ya taarifa zote za kimichezo hapa nyumbani, lakini pia kunako medani za kimataifa tumekuwa tukikuletea uchambuzi wa kina wa habari mbalimbali. Naamini unaokumbuka mkutano mkuu wa 2019 na rasmi umefungwa, lakini maadhimio kadhaa yameweza kupitishwa ikiwa ni pamoja na swala la kumleta kocha mpya wa Simba baada ya kuondoka kwa Patrick Aussems, lakini pia kubadilishwa jina kwa uwanja wa Bunju Complex ambako awali jina lilikuwa liwe Simba Complex, lakini imeongezewa kitu hapo katikati na sasa jina limebadilishwa rasmi, na naamini ripoti hiyo nimekuletea. Lakini serikali nayo haikuwa nyuma katika kutia neno kupitia Tulia Ackson, naye ameweka neno lake hapa kuhusiana na jina hili, lakini pia mkutano mkuu ambaye yeye alikuwa ni mgeni rasmi kunako mkutano huu uliofanyika jijini hapa Dar es Salaam, ambako inaelezwa kuwa wanachama wa klabu ya Simba wamepitisha rasmi uamuzi wa kuitwa uwanja wa Simba Mo Arena badala ya Simba Complex uliopo Bunju. Jina hilo limepitishwa muda mfupi baada ya ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kufanya harambee isiyo rasmi ya ujenzi wa uwanja huo katika meza kuu na kupata hadi milioni 55.5, huku yakihitajika matofali zaidi ya 90,000 kuweza kukamilisha uzio wa uwanja huo ambao ni viwanja viwili vyenye nyasi bandia na nyasi asilia ambavyo tayari vimekwisha kukamilika, na wanachama walipata fursa ya kwenda kutambulishwa ama kuoneshwa kila kona ya hatua ambayo viwanja hivyo vimefikia. Baada ya harambee hiyo, wanachama walipitisha jina hilo kuachana na lile la awali la Simba Complex. Katika harambee hiyo, mwenyekiti wa zamani wa Simba Swedi Nkwabi aliahidi kutoa shilingi milioni 5. Hans Poppe Zakaria akaahidi kutoa milioni 10. Naibu Spika Ackson Tulia akaahidi kutoa milioni 5. Kaimu mwenyekiti Mwina Kadiguda akaahidi kutoa mifuko 20 ya sementi. Salimu Abdallah Try Again akaahidi kutoa milioni 15 kwenye harambee hiyo ambayo imefanywa ambayo sio rasmi. Wengine ni Seleman Harub akaahidi kutoa 500,000, Mo Dewji milioni 20, wakati Haji Manara alitoa tofali 1,000. Lakini pia kwa upande mwingine, naibu spika Tulia Ackson amesema yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba, ila amekuwa akitamani mafanikio ya klabu hiyo yaonekane pia katika klabu nyingine za soka nchini. Dr. Tulia Ackson ametamka hayo alipokuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huo wa klabu hiyo ambao umeendelea jijini Dar es Salaam, na mnukuu hapa: klabu ya Simba ni mfano kuigwa na klabu za upande wa pili, alisema naibu spika, huku baadhi ya mashabiki wakishangilia na kuitaja klabu ya Young Africans kutokea Jangwani, Twiga na Jangwani, ambao pia wamepatwa na bala njaa kidogo, kwa maana kwamba kuachwa na takriban wachezaji wanne ambao huenda wakaondoka nchini, Lamine Moro, kina David Molinga, wote hawa wakiwa ni wa kigeni. Kuna zengwe linaendelea hapa wakitaja kwamba watatoa tamko, lakini bado wanaonekana hali yao ni mbaya kweli kweli, licha ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa Disemba 16. Tutashuhudia je, watafanikiwa kupata pesa ya kusajili kama imekosekana ya kulipa mishahara baadhi ya wachezaji ambao wapo katika timu hiyo, na wamehakikisha kwamba wengine akitajwa zaidi Lamine Moro kwamba ndiye ambaye ameshakwisha kuvunja mkataba na huenda akaondoka zake nchini. Lakini amesema licha ya kauli mbiu ya klabu hiyo ya Iga Ufe, this is next level, bado anatamani Simba iendelee kupiga hatua, lakini klabu zingine wasione tatizo kuiga mafanikio hayo. Naibu spika amesema kama wabunge wako tayari kuchangia ujenzi wa Bunju Complex ambao awali mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji amesema hadi ukamilike utagharimu bilioni 2.5, ambako huku akibainisha yeye Dewji atachangia milioni 500 katika ujenzi huo, ikiwa ni nusu ya bilioni, kwa maana kwamba nusu ile ya bilioni 1, kwa maana kwamba milioni 500 zikifika 1000 inakuwa ni bilioni 1, kwa hiyo ni nusu ile, kwa hiyo bado kama bilioni 2 hapa ambako ameweza kufanya pia mchango Haji Manara ambao sio rasmi na akafanikiwa kupata hizo milioni 55 za haraka haraka. Hata wabunge tuko tayari kuchangia zoezi hilo tutakapoanza na kule mjengoni mje, sababu Simba ina wabunge wengi nchi hii, alisema naibu spika, huku akimtaja Spika Job Ndugai na waziri mkuu Kassim Majaliwa, huku miongoni mwao bungeni wanachama na mashabiki wa Simba Ndio wengi na niliyowataja ni kwa uchache, niwapeni picha hivyo. Simba ni timu nyingine, ndio maana tunaita the next level. Haya ni baadhi ya yale machache ambayo yameweza kuyazungumza Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, naibu spika amesema mafanikio ya Simba yanaendelea kuonekana kwa ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki na viongozi pamoja na wachezaji, na akiwaomba kuendelea kuonesha ushirikiano huo kwa pamoja, kwani ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuweka karibu zaidi kwa mara zote ambazo wameendelea kuwa pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitu kiendelea kuwa hivyo, kwani imekuwa sehemu ya mafanikio makubwa ambayo Simba imekuwa ikiyapata siku za hivi karibuni, kuendana na kile ambacho wanakifanya, akiwapongeza zaidi pia kuhusiana na uwanja huo sasa wa Simba Mo Arena, na kuanzia sasa ndilo jina rasmi tutakaloendelea kulitumia na kuona ni kwa kiasi gani pia litakavyowafikia Watanzania kwa haraka, lianze pia kuwa adapted na kuweza kutumika vizuri vyema kabisa kwa kiwango cha hali ya juu. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Lakini kabla ya kumaliza hili, msikilize kidogo Tulia Ackson akieleza kuhusiana na wao kama serikali, kama bunge, kipi ambacho wanakiona kupitia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni motisha kwa klabu nyingine kama Young Africans pamoja na klabu za Azam ambazo tayari na kiwanja chake, lakini bado ikihitaji kupata upanuzi zaidi. Kumbukwe michezo ni uwekezaji, michezo ni fedha, kama ambavyo anasema Haji Sunday Manara, na alitumia kauli hiyo tena kwenye ufunguzi wa mashabiki na wanachama kunako uwanja wa Bunju ambao umefanyika kule Bunju, Dar es Salaam, sasa akibadilisha jina na kuita Simba Mo Arena, na itakuwa ikitumika hivyo na ikitarajiwa rasmi kuanza kutumika kuanzia wiki inayofuata. Lakini Jumatano ikitajwa kuwa siku njema sana ya kocha mpya kutoka nchi gani? Ni nani huyo? Je, alishawahi kutua nchini ama ni yule anayetajwa kutoka Nkana the Red Devils? Anamzungumzia Betson Chambeshi ambaye tayari nimekuletea taarifa pia kuhusiana na tetesi hizo, lakini yote kwa yote tusubiri kuona. Mo Dewji mwenyewe ametamka, ambaye ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tulia Ackson.
Hata ningeamua kutaja wabunge wote, pengine muda wetu usingetosha, lakini iwape tu picha kwamba wabunge wengi wako na Simba, na hata hili zoezi litakapoanza na sisi kule mje kwa haraka haraka na kwenye hili jambo zito lililosema litaanza miezi ijayo la kujiandikisha ili tuwe na kadi mahususi. Sisi wabunge tuko tayari kuanza na hilo ili tukazungumze na wale tunaowawakilishia huko.
Pasua mama.
Sasa kwamba tumezungumza mambo ya mafanikio, lakini niwaombe ndugu zangu, sisi tuliohudhuria mkutano huu, kwa sababu tumefanya hivi hata kwa niaba ya wenzetu ambao hawako hapa. Ikiwa yupo mtu ambaye ana jambo ambalo hajaelewa, viongozi wote wako hapa wamesheheni. Tafuta ufafanuzi kwa viongozi wetu. Usitoke hapa ukaanza mimi pale nilipanda nikashuka, sijui ilikuwaje. Tumehojiwa sote hapa na kamati si ndio jamani? Ndio. Sasa tusitoke humu ndani tena unaanzisha maneno yako, mara umeenda redio hapa, umeenda TV pale.
Hawachelewaji wapo humu. Na mabemba macho, mabemba macho kama msumbua sokoni.
Itakuwa si jambo jema sana sisi wanasimba tuanze kubishana na wewe, maana sisi tulikuwepo hapa na tumekubaliana.
Hawaelewi kidogo.
Sasa tuweke katika mazingira ya kuanza kubishana na wewe badala ya kuanza kufikiria tutapata wapi michango kwa ajili ya kuchangia Bunju Complex. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na haya yote yaliyozungumzwa hapa, timu yetu sawa, iko juu kabisa, tuko huko kwenye hizo nafasi 20, lakini tunatamani tushuke kutoka kwenye 20.
Babu kanichekesha hapa. Yaani kunichekesha leo kanichekesha hapo Bilabu amenichekesha. Bunge complex.
Tunatamani tushuke kutoka kwenye 20. Tushuke kabisa. Na namsikia mtu Mashabiki wa kulialia sasa tuko wengi. Sasa mkurugenzi wetu, usituweke mazingira ya kuwa watu wa kulialia. Kwa hiyo wewe tengeneza mazingira, na kwa kuwa sisi tunakuwezesha vizuri kwa maneno yako mwenyewe kwamba tunakulipa vizuri, tunachokitarajia kutoka kwako ni furaha ya ushindi wakati wote. Na sisi tunatamani katika uongozi wako, lakini uongozi wa bodi hii na hata huko mbele, kwanza tuendelee kuongoza ligi hapa nchini, lakini kingine tunataka ile namba moja iliyotajwa kule. Sasa wewe Kiswahili kwa sababu umeshaanza kujifunza na hapo jirani watakuwa wanakutafsiria na uhakika utakuwa unaelewa ninachokizungumza. Lakini pengine maneno machache tu kwa Kiingereza, si ndio jamani, mmefurahi? Ndio maana hapa kulikuwa hamna mtu wa kutafsiri, kwa sababu sisi wana Simba wote tunazungumza Kiingereza. Now, Mr. CEO, we expect to win all the games. You talked about being together whether we win or we lose. We know when you are in the game, you can have all those sort of results. But as Simba Sports Club, we want to win all the time. So, as you work hard to transform the club, as you work hard to make us, all of us happy, our only happiness is not only seeing that, as our leaders are doing well, we have good plans and we are progressing. The only progress that most of us look at is winning the games. And we actually, usually, we don't count on how many times we have won. Even if we have lost once, we simply can't stand it. So you just have to try and ensure that we win. Thank you very much. Pengine jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kabla sijamaliza
Ngoja nao unanirudi nyuma nakosa mambo.
ni huu utaratibu ambao utakuwa wa kielektroniki wa kuweza kulipa ada zetu sisi kama wanachama, ule wa kadi. Tunatamani uje kwa haraka ili tuweze kuanza huo mchakato, maana uwanja wetu kule Bunju tunatamani ukamilike haraka. Kwa hiyo tunatamani huu utaratibu uanze mapema ili na sisi tuanze kazi mapema, na ikiwezekana, wewe umesema 21, 22, basi kwa sababu 2020 ndio naanza hapo mwezi ujao, pengine tungesema 20 na 21. Na kama nilivyosema, kwa makofi haya, kwa niaba ya wapenzi wa Simba na wanachama wote, tuko tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa kumalizia, katika mambo mengi niliyojifunza leo, lakini pia nimejifunza majina mazuri ambayo wazee wetu wanaitwa, na kwenye hii kundi kila mtu atakayeitwa jina hapa ni mzee, hata Bella utakuwa mzee, ukiitwa tu maana yake wewe ni mzee. Nimefurahi sana kusikia tunaye mzee wetu Field Marshal. Maana yake Simba imesheheni, kama mtu anaweza kuitwa Field Marshal, si masihara. Lakini nimesikia hapa kuna mzee wetu ambaye amepewa sasa, amepewa rungu, yeye anaitwa Simba, nikasikia wa Yuda.
Ndio ambaye amejiri leo kwenye mkutano huo wa baadhi ya wanachama, lakini pia ikiwa ni wanachama hai wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, umefanyika jijini Dar es Salaam wakihusisha baadhi ya viongozi, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji akiwaongoza baadhi ya viongozi hao, ambao walianza kuzungumza awali Mwina Kadiguda, lakini pia mkutano huo ukiongozwa na Haji Sunday Manara, na baadaye pia mwishoni akakamilisha shughuli hiyo baada ya mgeni rasmi, kabla mgeni rasmi akazungumza mwenyewe na mzungumzia mwekezaji, na baada ya hapo mkutano ukafungwa na kaimu mwenyekiti Mwina Kadiguda ambaye amekaimu nafasi hiyo kwa kipindi hichi, na ushirikiano wake mkubwa kwa kiasi kikubwa amekuja kipindi ambacho Simba iko kwenye maendeleo makubwa, na nihakikishie kwamba Watanzania wote katika uchambuzi huu wa kina, maelezo pamoja na habari mbalimbali hizi unaweza kuendelea kuzipata kupitia hapa Dream Online TV kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nasi wakati mwingine tena katika uchambuzi wetu wa kina wa habari zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania. Hakikisha unakuwa sehemu ya familia kubwa ambayo imeshakwisha kusubscribe, nawe uendelee kuwa sehemu ya mkumbo huu wa habari hizi mbalimbali, lakini kubwa zaidi jingine, basi hakikisha unaacha maoni yako nami nitayasoma kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa wengine wengi ambao wameendelea kuitengeneza familia hii kubwa sana ya Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novati, check na mimi on Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Wakati mwema kwako.